Mwenyekiti wa chama cha wananchi CUF Profesa Ibrahim Lipumba amesema kwamba ili wanawake waweze kushiriki katika vyama vya siasa nchini lazima kuwe na mfumo wa demokrasia ya kweli. Profesa Lipumba amesema hayo leo katika mkutano wa kujadili ushiriki wa wanawake katika vyama vya siasa, huku akitolea mfano katika chama chake jinsi wanawake walivyopewa nafasi na kukumbana na changamoto mbalimbali katika demokrasia.
Ni mkutano muhimu wa kuweza kujadili ushiriki wa wanawake katika vyama vya siasa. Lakini jambo la msingi la kwanza ni kwamba ili ushiriki uweze kuwa na tija, lazima uweze kuwa na mfumo wa demokrasia ya kweli. Sasa ukiwa hauna mfumo wa demokrasia ya kweli, ushiriki unakuwa ni mgumu sana, hasa katika vyama vya upinzani. Nikupe mfano, katika uchaguzi uliopita wa mwaka 2020, sisi kuna kina mama wengi walijitokeza. Kuna mgombea wetu Mheshimiwa Magdalena Hamisi Sakaya aligombea jimbo la Kaliwa, naamini alishinda, hakutangazwa. Kuna mgombea wetu Kiza Hussein Mayeye aligombea jimbo la Kigoma Kaskazini, naamini alishinda, hakutangazwa. Kuna mgombea wetu Sonia Juma Magogo aligombea jimbo la Handeni mjini, naamini alishinda, hakutangazwa. Kuna Bi Zainabu Mndolwa aligombea jimbo la Temeke, ametoka kwenye nyumba yake, kuna watu 7, kaenda kwenye kupigia kura, kwenye kituo cha kupigia kura alikoenda kupiga kura yeye mwenyewe, akatangazwa amepata kura 0, kwamba hata yeye mwenyewe hakujipigia. Sasa unapokuwa na mfumo ule ambao hauna misingi mizuri ya demokrasia, ushiriki wa kina mama hasa katika vyama vya upinzani unakuwa ni mgumu sana. Kwa hiyo tunahitaji jambo la kwanza, ili ushiriki uweze kuwa na tija. Na kina mama wana hoja nzuri, wana hoja kwamba tushiriki katika siasa kwa sababu huduma za afya zinawagusa sana kina mama. Huduma za afya ni mbovu. TGNP wenyewe wamefanya uchambuzi wa bajeti ya afya, imekuwa inapungua kama sehemu ya bajeti yote. Kuna tatizo la utapia mlo, kuna udumavu wa watoto, watoto hawapati lishe bora. Bado tuna vifo vingi sana vya kina mama wajawazito. Wanaingia katika vyama vya upinzani wakiwa na hoja ya kwamba mambo haya yashughulikiwe. Sasa inapokuwa kwamba ule mfumo wenyewe wa siasa ni ukiritimba wa chama kimoja, chama dola. Kwa hiyo unapokuwa na utaratibu huo unakuwa na matatizo ya msingi, na ni jambo la msingi kabisa kina mama, TGNP na wote, kwanza tutazame pia ili ushiriki wa kina mama kwenye siasa uweze kuwa na tija, kwanza ule mfumo wa siasa wenyewe, demokrasia iweze kuwepo, pawepo kuwa na uwanda wa siasa zilizo sawa. Kina mama wanashiriki katika siasa, wengine wanapigwa, wanawekwa ndani kwa sababu ya mfumo mzima wa dola sio mfumo mzuri wa siasa. Jambo lingine ni kwamba kwa sisi kama vyama vya siasa pana umuhimu wa kuweza kuweka misingi ya katiba kwamba alau iweze kuhakikisha kwamba pana ushiriki wa kina mama. Hivi sasa kwa mfano katika katiba ya chama cha CUF tunazungumzia alau 30% ya wajumbe wa vikao vya maamuzi waweze kuwa wanawake. Tunapaswa kuweza kuzirekebisha ziweze kuelekea kwenye 50%. Lakini itakuwa na tija tu kwamba watu wanaokuja na hoja wanaingia katika siasa, wanajenga hoja, wananchi wanawakubali, basi wachaguliwe. Wakichaguliwa watangazwe kuwa wamechaguliwa. Ikiwa tunategemea tu kwamba labda ukiwa ndani ya CCM ndio utakapopata kuchaguliwa, hatutakuwa na ushiriki wenye tija. Kwa hiyo jambo muhimu sana hapa tunazungumzia ushiriki wa kina mama katika siasa, ni muhimu mfumo wa siasa uwe na demokrasia ya kweli. Na nimestuka kidogo, viongozi wetu wengine baadhi wanazungumza Tanzania ni ya kuigwa Katika mambo ya demokrasia. Kama ulishiriki katika uchaguzi wa 2020 ukasema kwamba Tanzania ni ya kuigwa katika masuala ya demokrasia, inakuwa kana kwamba haupo katika Tanzania. Sisi tumeshiriki, tumepata wabunge watatu tu. Wawili kati ya wabunge hao watatu waliochaguliwa ni wanawake. Wanajitokeza wanawake hivi sasa kwa wingi kushiriki, lakini kama hauna mfumo wenye misingi mizuri ya demokrasia, unakuwa ushiriki hauna tija na unawakatisha tamaa kina mama kushiriki katika vyama vyetu. Asante, asante, asante.